Kwa hakika katika kampeni yao ya kuweza kufisidi mabongo ya Waislamu, hususan wanaolengwa zaidi hapa ni vijana, dola kama hizi zimeweza kuandaa mikakati mingi ya kuweza kufisidi mabongo ya Waislamu katika nchi za Kiislamu na hata huku kwetu. Ama leo nitaziangazia njia mbili ambazo ni muhimu kwao kuweza kuzihakikisha zinatekelezwa katika mujtama wa Kiislamu na katika njia ambazo wanazotumia kupenyeza fikra zao. Ya kwanza ni ile nidhamu ama system ya education, nidhamu ya kielimu ambayo leo inatabikishwa katika biladi zetu za Kiislamu. Leo Waislamu ama watoto wetu wanakuzwa na ilmu na mafundisho ambayo kihakika yako kinyume na Uislamu. Ala sabili mithal, tuangalie masala ya evolution. Leo wanatuambia kuwa mwanadamu alikuwako mwanzo ni tumbiri ama nyani, kisha akawa ni mwenye kuevolve, akaja akaja mpaka akawa ni mwenye kusimama, wakimuita Homo sapien, kuwa ni amestand upright. Kwa hivyo mwanadamu ameweza kuevolve kutoka hali hii mpaka leo tulipofika. Tutaona jambo kama hili linaenda kinyume kabisa na imani yetu sisi kama Waislamu na akida yetu kama sisi Waislamu. Leo sisi imani yetu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabii Adam akiwa ni kamili na akampa ilmu na maarifa ya kuweza kufahamu kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha. Hii ni kinyume na wanaotufundisha sisi katika madarasa yetu. Katika mifumo hii ya skuli kunatumika hizi debates. Inakuwa skuli moja inafanya debate na skuli nyingine, na wana debate masala pale na kuchangia katika masala yale. Utaona yanayozungumzwa zaidi ni kupotosha fikra ya Uislamu, kwa kuwa Uislamu ni kitu ambacho ni backward, ni kitu hakifai leo kuwa katika maisha yetu na hakiambatani na maisha yetu ya kileo. Uislamu umepitwa na wakati. Hukumu za Kiislamu ni hukumu ambazo ni za kinyama. Waislamu ni watu wabaya, wanachukia makafiri, wanachukia Mayahudi, ambao ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu. Uislamu ni rahma na watu wote ni sawa mbele yake, na kila mmoja ana nafasi yake na ana haki yake. Haya ndo katika mambo ambayo yapo katika curriculum za education. Na maal asaf tutaona kando na mafundisho ya kiskuli, hata madarasa zetu hazikusalimika. Leo madarasa zetu pia zinaofundisha Uislamu ni kama dini tu, lakini hazina ruhusa ya kuweza kufundisha Uislamu kama mfumo kamili wa maisha ambao ni badala bora ya badala iliyopo, ambao ni nidhamu ya kiimania inayotenganisha dini na maisha. Watoto wetu hawakuzwi kuufahamu Uislamu wao ndiyo suluhisho ya matatizo. Ama njia nyingine wanaoitumia ni njia ya social media, mitandao haya ya kijamii. Wanazitumia mitandao kama hizi kumezesha fikra watoto wetu kuweza kuufahamu ulimwengu kuwa ni kitu materialist, ni jambo la kimada, na maendeleo ni mtu kufanikiwa kimaisha. Maendeleo ni mwanamume leo kuwa ataishi maisha sampuli fulani. Leo masala ya ugay, masala ya ulesbian, masala ya same sex, haya ni mambo ya kawaida tu, ni jambo ambalo mujtamaa inakubali na mna platforms za kuweza kudhihirisha hayo na kuweza kujitolea kimasomaso katika masala kama haya. Ndiposa leo tutaona, angalia katika social media ile hatari iliyopo. Watoto wanajionea mambo ya kivituko, mambo ambao wakiyaona na wao wataka kuyaiga. Na hii haiwezi kuwekwa control kwa sababu nidhamu inayotawala ni yenye kukubali masala ya free expression, masala ya freedom na masala ya personal freedom, ambao ni kinyume na Uislamu. Uislamu unamuongoza mu'min, unamuongoza mwanadamu Kuishi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia.